Wangu.
Be mume wangu.
Haya, pole kwa kazi.
Asante. Na wewe pole kwa shamba.
Asante mke wangu. Nilikuwa ndo narudi shamba, nilikuwa namalizia mke wangu ile nguo yetu kule kufyeka fyeka.
Umemaliza yote?
Pale pameisha mke wangu.
Pole sana mume wangu, umefanya kazi kubwa.
Sasa mke wangu, hizi kazi unazozifanya sio kazi za wanawake, kazi ngumu ni kazi za wanaume mke wangu.
Baba Hadija bwana. Sasa umenionea huruma.
Ndio maana mke wangu huwa anapenda kazi kama hizi, nikusaidie mke wangu ili nikuonyeshe kazi.
Asante mume wangu. Nakupendea hapo tu Baba Hadija. Baba Hadija,
Ndiyo mke wangu.
unajua kuna mbuzi mmoja anaumwa.
Sawa mke wangu, nimekusikia. Isipokuwa kesho mke wangu nitakwenda mjini na nitapitia kwenye duka la madawa.
Sawa.
Nitanunua dawa, nitakaporudi tutakuja kumtibu yule mbuzi mke wangu.
Sawa, usisahau tu hapo kesho.
Sawa mke wangu, hilo ni wazo zuri na ndio mipango ambayo tunatakiwa tuwe nayo kama familia. Kwa hiyo sitosahau, nitajitahidi Mama Hadija nifanye hivyo.
Sawa.
Ila Mama Hadija, kuna kitu nataka tukiongelee hapa mke wangu.
Yaani hicho mume wangu tena?
Kwa sababu unajua sisi tuna mtoto mmoja ambaye ndio Mungu ametujalia kumpata na ndio huyo huyo mtoto wa pekee.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo inabidi tujitahidi kumuonea huruma na kumpunguzia kazi, sababu anafanya kazi nyingi sana mtoto wetu.
Ni kweli mume wangu, kwani kafanya kazi gani? Tena Hadija mwenyewe huyu anarudi. Atoka mtoni.
Mwanangu Hadija,
Abe baba.
hebu njoo mwanangu.
Aya.
Aka.
Abe baba.
Nimekuita hapa mwanangu, nikutaka kukupa maneno au usia wangu kwamba unajua wewe ni mtoto wetu, alafu uko wewe mmoja, alafu ndio mtoto wa pekee ambaye tunakutegemea mimi na mama yako. Kwa hiyo mwanangu, sipendi sana ujichoshe kwa kufanya kazi ngumu. Umenielewa mwanangu?
Sawa baba, lakini baba, nisipofanya mimi atafanya nani mwingine?
Yaani mwanangu, wewe ni mtoto wa pekee na ujue sisi wazazi wako tunakupenda sana, sababu wewe tumekuwa na wewe kama Mungu ametupa kama zawadi, tuseme mtoto ni wewe mmoja. Kwa hiyo na sisi inabidi tukulinde kama mboni ya jicho mwanangu. Kwa hivyo kazi ambazo zitakuwa zimekushinda sipendi, yani zikiwa nyingi ujilazimishe mpaka ushindane nazo. Yani ambazo unazimudu ndio ufanye. Ambazo kazi ni kubwa zaidi unaona hizi zitakushinda, achana nazo mwanangu, nitakusaidia mimi baba yako.
Baba Hadija na wewe.
Ndio.
Kazi gani ngumu anazozifanya mtoto?
Ndio.
Kama hivyo kaenda kisimani kachota maji tu.
Ndio.
Kazi nyingine zote mimi namsaidia mwanangu.
Ndio. Ndio.
Taka tumfundishe naye ajue ni mtoto wa kike huyu.
Ndivyo.
Sasa ukisema kwamba tumlee tu yani akae asifanye kazi, leo hapa tuko naye, kesho huyu hayupo kaolewa. Je, huko hata utafanywa na nani kama tusipomfundisha sisi? Baba Hadija, ni kweli tunampenda mtoto wetu. Mtoto wetu mwenyewe ndio huyu huyu mmoja. Lakini kuna kazi nyinginezo nataka tumfundishe, hata jikoni ajue kupika, ili akienda kwa mume wake asiachwe. Sasa nikwambia Hadija, kuanzia kesho, yani wewe kazi yako osha vyombo, uoshe, fagia uwanja, masuala ya maji, Baba Hadija utafanya chote. Sawa?
Hapo tumeelewana mke wangu. Ni lazima mtoto wetu tumuonyeshe upendo kwamba wazazi bado tupo hai.
Kwa hiyo ajivunie matunda ya wazazi kuwa bado wako hai.
Akonia huruma huyu, akupenda kweli.
Tumeelewana mwanangu? Mwanangu Hadija,
Be baba,
bado haujamaliza kufagia mwanangu?
namalizia.
Basi hebu acha njoo mara moja.
Aya. Be baba,
Kwani mwanangu Hadija, mama yako alivyotoka alikuwaga anakwenda wapi?
ameniaga anakwenda shamba
Shamba hilo ni shamba gani mwanangu alilokwenda?
hapo bondeni.
Sasa basi mwanangu, unabidi uache hiyo shughuli ya kufagia ukaandae chakula, sababu sasa njaa inauma na mamako hatujui atarudi saa ngapi.
Sawa baba.
Haya, nenda mwanangu.
Baba Hadija,
Rebeka mke.
mimi nimechoka, twende nyumbani.
Sawa mama Hadija, lakini mbona mke wangu tumelima kidogo mvivu, nataka tuondoke muda huu.
Sio hivyo, njaa inauma.
Sawa, nimekusikia mke wangu. Haya, twende zetu.
Ndugu yangu, mimi nimekuita unipe ushauri. Ule mkopo niliokopa nikajenga hii nyumba, sasa hivi unanitokea puani, sina senti tano kipande ya kusema nilipe. Watu wa mikopo wamekuja mara ya kwanza, nikaombaomba, wakanipa miezi hiyo miwili. Wakaja tena mara ya pili, nimebembeleza, wakanipa mwezi mmoja. Wamekuja tena mara ya tatu, nimebembeleza, wakanipa wiki hizi mbili. Na hivi ninavyokuambia wiki mbili zinaishia kesho, na sijapata senti tano kipande, sijui nitawalipa nini. Sasa rafiki yangu, sijui utanishauri nini ndugu yangu, nitafanyaje mimi kesho wakija?
Ndugu yangu. Lakini kipindi kile mimi nilikuambia kwamba usichukue mikopo. Mkopo sio mzuri na una riba. Hata Mwenyezi Mungu ametufundisha katika dini yetu ya Kiislamu kwamba mkopo sio mzuri. Mimi ninavyokushauri, hebu akija waambie wakuongezee siku nyingine.
Sijui kama watakubali hiyo kesho wakija, maanake nimeshawaomba sana. Kesho nina imani sijui kama watakubali, lakini nitajaribu. Watakapokuja nitawabembeleza nione wataniambia nini.
Wabembeleza huenda watakuelewa pia.
Sawa, nitajaribu.
Haya, mimi nenda zangu.
Haya, karibu mwana.
Haya.
Baba, Mungu atakusaidia utapona.
Mwanangu, naona siwezi kupona ugonjwa mwanangu.
Baba, useme hivyo.
Mimi naona mwanangu sitopona, ila mwanangu nakupa usia mwanangu, umjali sana mama yako mwanangu, na watu wote mwanangu watakao kusaidia uwathamini, upate pepo ya hera na ya dunia mwanangu.
Baba, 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 baba. Majirani! Baba! Majirani!
Nini? Wanawake wote msogeeni. Hebu mchukueni Hadija mpelekeni ndani.
Ni kweli kabisa. Inabidi waondoke ili tufanye juu chini tumtoe baba.
Pole, kazi ya Mungu haina makosa.
Mwanangu Hadija, tumeshakuwa wakiwa, baba yako ameshatutoka. Naomba nikuulize tu mwanangu, babako mpaka anakufa ilikuwa kuwaje mwanangu?
Mama, ni kweli ulivyoondoka ulimwacha baba akiwa mzima na alikuwa ndani, mimi nilikuwa bandani.
Sawa.
Akaniita akaniambia kuwa najisikia vibaya, akaniambia nimpe uji, nikampa.
Alikunywa uji?
Alikunywa tu kidogo, mara tujakaa sana, hali yake ikaanza kuzidi kuwa mbaya. Akaniambia kuwa nimtoe nje, nikamtoa. Akaniambia nimweke kwenye kiubarini, nikamweka, nikamtandikia mkeka, akalala. Akanipa maneno,
Akakwambia maneno gani?
akaniambia kuwa nimlinde mamangu, ni maisha kila atakayenisaidia.
Mungu usijua